3, 4, 5 nzuri tu, umegongesha mwamba, mpira umeenda nje. Ni kama vile tulivyoona Simba labda na Horoya, ni mpira pia uligoma kuingia uwavuni. Sio kwamba John Bocco makusudi kabisa amesema mimi hapa sitaki kufunga, mpira umegoma. Ni kama vile Horoya walipata chance, ilipigwa cross, nafikiri kwa kinywa, kitu kama hicho. Alipiga free header, mpira umeenda nje. Sio kwamba amependa ule mpira uende nje, alitaka afunge, ndio umegoma tu mpira kuingia wavuni. Sio kwamba ndiye yeye alivyoenda kupiga penalty alikuwa hataki kumfunga Manula. Ni credit kwa Manula ameucheza, yeye pia alikuwa anataka kufunga. Kwa kuna muda kuna performance na matokeo. Performance inaweza ikawa kubwa, matokeo yakagoma kuwa mazuri upande wako. Unaweza ukacheza performance ya kawaida ukashinda. Muda mwingine kocha anachotamani performance ya juu na matokeo mazuri. Maanake hapa anajua chochote nilichokifanyia uwanja wa mazoezi kimenilipa.
Wakati unatizama mechi ya Yanga kiufundi, kuna muda jicho lako liliona nafasi ya Bernard Morrison kupanda winga ama kulia aidha ya kushoto?
Mara nyingi mimi nakuwaga ngumu sana kumzungumzia mchezaji ambaye hayupo, ya kusema ange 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 ange. No, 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 no. Yaani kwangu mimi na kwangu mpaka acheze, kwa sababu nasema ange aliwahi kucheza mechi na Al Hilal, si ndio? Kwa hiyo ange ange mimi kwangu hazina nafasi sana. Awepo uwanjani acheze, kwa sababu okay, what if angekuwa uwanjani angefanya rafu mbaya, angekula kadi nyekundu, Mike zingekuja hapa. Vipi mwalimu asingemchezesha Morrison? Tunajua bado yani ange zingekuja nyingi sana. Kwa kwangu mimi ninge ange kwenye football kwangu mimi haina nafasi kabisa. Yani watu watasema tu angekuwepo angekuwepo ange, hapana, wale waliokuwepo uwanjani watakiwa wafanye kazi. Huyo unayesema angekuwepo, vipi angepata 1v1 na golikipa angepiga nje? Watu wangesema pale bora basi hata ange Morocco angeweza kufunga. Au hata hivyo ungesema basi hata Faridi Musa angecheza yeye pale, Faridi anafungaga. Kwa hiyo hizi ange ninge ingekuwa kwangu mimi hazina nafasi.
Umeona nafasi ya mwalimu Nabi kuto kuwatumia double striker kwenye michezo mingi kumemwathiri kwa namna moja ama nyingine, sababu tuliona alimuingiza Kennedy Musonda, kila mpira ambao alikuwa akimtengea mwenzake ili afunge ama ashuti, alikuwa yupo kwenye eneo.
Sijaelewa swali lako.
Nabi amekuwa ni muumini wa kutumia striker mmoja, ni mara chache sana akiweka double striker. Tumeona juzi amemuingiza Musonda kwenda kuongeza kusimama yeye na Mayele, wakati Musonda anaruka juu na kudondosha mipira ambayo unaamini hapa alitakiwa kusimama mshambuliaji mwingine. Mayele alikuwa yuko katika eneo jingine. Hii imempa shida kwa namna moja ama nyingine kuto kutumia mara kwa mara wachezaji wawili kwa wakati mmoja.
Nafikiri hapo analysis ingekuwa nzuri kama ningeona mechi 4 5 ambazo wamecheza wawili alafu wote performance ikawa vile. Kwenye mechi moja nikiweka hitimisho kwamba hawawezi kucheza wawili ama labda wakicheza wawili hakuna ufanisi, ni ngumu kucheza mechi 5 afu nione hakuna ufanisi. Ni huwa tunakuaga vigeugeu. Kuna mechi ambayo Yanga alicheza na hapa hapa, alicheza na Mungo nafikiri, nani wale na Mungo, kitu kama hicho. Yes, kitu kama hicho ya. Ilikuwa kwa Mkapa pale. Na ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya Kennedy.
Ndio.
Ilikuwa na Mungo.
Mechi ya kwanza alicheza dhidi ya walikuwa ni Ruvu Shooting.
Love shooting wale. Yes, kitu kama hicho. Ilikuwa kwa Mkapa, goli ambalo golikipa wa yes aliuweka chini afu mtu ni Ruvu au Namungo wale?
Ruvu anauanza. Mayele akauzungukia. Ruvu Shooting.
Ruvu eh? Yes, yeah. Kwa hiyo ile mechi baada ya kuingia Musonda, muona alifanya akaweka pressure, akafanya nini nini, goli likapatikana. Mwalimu aendelee kuwatumia Musonda na Mayele. Kwenye mechi na Monastir unaona hakukuwa na connection nzuri. Ni kwa sababu wachezi pamoja. Yani kila matokeo yakitokea ni watu wanageuza narrative, wanazigeuza tu. Yani wanataka kila kinachofanyika kiwe positive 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 positive. Ikitokea asi kidogo tu hata mara moja, hiyo haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana nakwambia that's football. Kuna siku utachezesha wawili bingo, kuna siku utachezesha wawili ikashindwa kukua vile. Ndio maana nasema kabla ya kusema haiwezekani, Monastir nao pia walisababisha pia iwe hivyo.
Tuweke ngumu.
Kwa tu sio tu kila kitu kilichotokea ni kosa la Yanga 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 Yanga. Hebu tuangalie na Monastir walikuwa wanazuiaje.
Je, ile mipira ilikuwa inapigwa waliruhusu Musonda na Mayele waruke hewani wakiwa free, wanaigonga kichwa wanavyotaka ama wanaweka kifuani wanavyotaka? Hebu tuanalyze na Monastir nao walikuwaje? Kwa nini yani kwa Yanga ilishindikana? Kwa sababu Yanga hawakucheza peke yao uwanjani, haona mawe tu, walicheza na wapinzani ambao pia nao walikuwa wanahitaji hizo alama tatu. Kwa hiyo issue tu sio kwamba yani double striker Yanga haikufanya kazi. Je, Monastir walisababisha nini ili Musonda na Mayele wasicheze vizuri?
Wakati upo kwenye big screen pale Jangwani, sababu ya Kibwana Shomari wengi walishtuka, wakaona kama ilikuwa ni atoke mtu wa mbele, mwalimu aongeze nguvu mbele, lakini mwalimu amefanya sababu ya kumtoa Kibwana na kumuingiza Lomalisa. Kiufundi, unadhani Nabi alikuwa anaenda kukitafuta nini kwa Lomalisa ambacho Kibwana ameshindwa kumuofa?
Walishtuka kweli?
Tuko pale watu wanashtuka, watu wanalalamika.
Wow. Mimi sikuiona shida yoyote ile substitution. Actually niliona substitution nzuri. Huko nyuma magoli mawili unahitaji ushambulie zaidi na unajua nguvu ya kushambulia ya Lomalisa na Kibwana. Yaani utofauti unajulikana, yani hahitaji hata PhD mtu kuelewa. Kocha anafukuza matokeo. Kwa nini usiwe uwanjani na wachezaji ambao ni attacking minded ambao wanaweza kushambulia vizuri? Kwa hiyo sikuona shida yoyote ile substitution.
Kocha, malizia kwambia mashabiki wa timu hizo ambao weekend hii timu zao zinashuka dimbani tena kucheza mchezo wao wa kwanza kwenye ardhi ya nyumbani, lakini utakuwa ni mchezo wao wa pili kwenye makundi yao.
Well, alama tatu ndo zipo rehani. Kwa hiyo ni timu kufanya vizuri tu. Hapa ndo kazi ya bidii zifanyike kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, kwa sababu sio rahisi mechi zenyewe pia, mechi ni ngumu na wachezaji hawahitaji hata kuambiwa ugumu wa mechi, wanajua wanaenda kukutana na timu zenye quality ya namna gani. Au TP na Raja ni timu ambazo ukizitaja katika level ya Afrika wameshawahi kutoa mataji. Simba na Yanga hawajawahi. Yes, ni historia, lakini hatuwezi kusema ile historia labda ndio quality yao ya sasa, lakini bado wana quality, ndio maana wanashiriki ya mashindano. Kwa hiyo sio rahisi, ni tough. Ila kwenye mpira wa miguu hii, mimi binafsi sijui kwa wengine, kwangu mimi hakuna msamiati ambao haiwezekani, kuna ngumu tu. Kwa hiyo siwezi kusema haiwezekani, bali ugumu upo wa kuvuna alama tatu. Ni lazima uzipambanie pale uwanjani. Mashabiki wana kazi yao, ni kusapoti timu zao. Taenda uwanjani, of course wote hatuwezi kuenea uwanjani katika nchi yote hii, toke Mwanza, Bukoba, sijui Shinyanga, wapi, Arusha, hatuwezi wote kuja kwa Mkapa. Watakaofanikiwa kwenda uwanjani wana kazi ya kuishangilia timu yao, kusupport. Wengine ambao watakuwa kwenye screen na watakuwa wanaangalia games. Kwa hiyo alama tatu ziko rehani. Ingekuwa ile ya home and away, unajua kabisa bwana, kama ulishapigika ugenini, unajua nyumbani sasa vyovyote unavyojua ushinde, lakini kwa idadi nzuri ya magoli. Lakini kwa sasa hivi cha kwanza ni alama tatu. Ukishajua una alama tatu then utakuja kuangalia habari ya magoli sasa. Lakini kwanza hata kama 1-0 inatosha, kwa sababu Horoya mwenyewe ameshinda 1-0 tu. Kwa 1-0 ni alama tatu inatosha. Kwa hiyo alama tatu zipo rehani.
Bwana kocha, niseme asante.